Mwaka 2020 maarufu BBI itafanyika siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20 Januari mwaka ujao. Taarifa hiyo ni kulingana na mahakama ya upeo ambayo pia imetupilia mbali ombi lililowasilishwa na mwanaharakati Isaac Oluochier lililotaka majaji watatu wa mahakama hiyo kujitenga na kesi ya BBI kwa madai ya utovu wa nidhamu.
Each of the parties. One.
Mahakama ya Upeo imetuliza mawimbi ya sintofahamu kuhusu uadilifu wa majaji watatu wa mahakama hiyo katika kusikizwa kwa kesi ya mswada wa marekebisho wa katiba BBI ambayo itang'oa nanga tarehe 18 hadi tarehe 20 Januari mwaka ujao. Mwanaharakati Isaac Aluochier alitaka kuondolewa kwa majaji Njoki Ndung'u, Smokin Wanjala na Mohamed Ibrahim kwa madai ya utovu wa uadilifu. Mwanaharakati huyo alidai kuwasilisha lalama rasmi kuhusu majaji hao wakiwa katika uongozi wa aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga kwa tume ya huduma ya mahakama JSC mwaka 2016 kuhusu ukiukaji wa maadili.
A, the application is an afterthought. It is ill-conceived and intended to convolute and delay the hearing and determination of the petition. B, the applicant has not demonstrated and or adduced any such evidence in support of the allegations on bias by any of the cited judges. C,
Hata hivyo, tume ya JSC imekana kupokea lalama hizo, huku majaji wanaolengwa na tetesi hizo wakisema hawakuwa na ufahamu kuyahusu.
the notice of motion application dated the 26th of October 2021 lacks in merit and is hereby disallowed.
Katika maamuzi yaliyowasilishwa kwa niaba yao na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, mahakama ya upeo iliangazia madai ya upendeleo yaliyowalenga majaji hao kama ya kubahatisha na yasiyoweza kudhibitika.
The application is self-defeating for the reason that whereas the applicant cites three judges for recusal, he seeks the recusal of only two of them. D, the application offends the doctrine of the duty of a judge to sit. And
Mahakama hiyo pia imeunganisha rufaa zote tatu zilizowasilishwa na Rais Uhuru Kenyatta, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, pamoja na mwanasheria mkuu kuwa kesi moja itakayosikizwa kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20 Januari mwaka ujao.
The consolidated petitions shall be heard on 3 consecutive days. That is on the 18th, 19th, and 20th January 2022.
Mwanasheria mkuu ametofautiana na maamuzi manane ya mahakama ya rufaa yaliyodidimisha nia ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ya mageuzi ya sheria kwa kuainisha kuwa mchakato mzima wa BBI ulikuwa kinyume na katiba.